Imekuwa ni vita kali ambayo inakuwa inaendelea siku hadi siku, na hii ni vita ambayo of course sidhani kama inaweza ikaja kuisha kutokana na kwamba hawa watu wawili wanategemeana, ni kwamba mmoja anamtegemea mwenzie kuweza kusurvive katika mitandao ya kijamii, nikimaanisha kwamba kuna Mwijaku na Diamond Platnumz. Mwijaku amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao of course ni ma influencer wakubwa sana, lakini kwa jina jingine anaitwa Chawa, ni mtu yule ambaye of course anakuwa anawasifia sana hasa watu ambao wana fedha na vitu kama hivyo, matajiri na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande mwingine amekuwa ni mtu ambaye anapinga sana vitu vingi ambavyo anavifanya Diamond Platnumz, na hii imekuwa ikisababisha bwana kuweza kuonesha kwamba kuna sintofahamu kubwa ambayo imekuwa ikitokea mara kadha wa kadha. Tumekuwa tukiona kwenye kitu chochote ambacho Diamond Platnumz anakuwa anakifanya kizuri, Mwijaku lazima aweze ku raise up hoja ambayo inaonekana ni ya kupinga na vitu kama hivyo. So swala hili of course limekuwa likimkasirisha sana Diamond Platnumz sometimes mpaka kufika kwenye level ambayo anashindwa kuweza kujizuia na kujikuta anazungumza. Na mfano ni kwenye siku ambayo aliweza kuzindua kwenye usiku wa Ujui akiwa anazindua Wasafi Festival kwa mara ya kwanza, lakini pia akiwa na weka wazi kuhusiana na product zake ambazo anatarajia kuweza kuziachia kwa watu na vitu kama hivyo, akidai kwamba ndoto yake kubwa ni kuwa tajiri namba moja duniani. Na Mwijaku alikuja akalize up kwamba hawezi kuwa tajiri namba moja duniani kwa kuwa watu wanaomzunguka pia hawako smart kwa kumsaidia yeye kuweza kufika hiyo level, kwa sababu wote wanamuita boss, wanamuinamia, so wanamtengenezea mazingira fulani vya kuwa lazy na vitu kama hivyo. So kwa kauli hizi akaweza kumwambia, akamfananisha na moja kati ya mfanyabiashara ambaye anaitwa Fred Vunjabei kwamba amfikie utajiri wake huo na vitu kama hivyo. Na Diamond Platnumz alikasirishwa sana kiasi kwamba alikuja kwenye ile comment, ile post akaweza kucomment ya kwamba kama anajiona kwamba yeye ana fedha nyingi, basi waandae mdahalo wa kuweza kumchukua huyo tajiri wake au matajiri zake waweze kuonesha ni wapi ambako wanapata fedha na ni kiasi gani na vitu kama hivyo. Hiyo inaonyesha ni kwa level gani ambayo Diamond Platnumz imefikia kuweza kukasirika. Lakini hajaishia hapo Mwijaku, kupitia show hii ambayo Diamond Platnumz ameweza kuifanya kipande cha Marrakesh Morocco, alipokwenda na madansa wake au sobana, Mwijaku ameweza ku raise up hoja nyingine tena kwa kuweza kuonesha moja kati ya show ya Diamond Platnumz ya 2019 ambayo aliweza kuperform kwenye awards kubwa ambayo of course aliweza kwenda na madansa kama hivyo hivyo, na madansa akaweza kuperform na mwenyewe akaweza kuperform on the stage. Lakini Mwijaku namna ambavyo ameweza kuliaddress ili swala bwana limekuwa ni gumzo sana. Nitakusomea ujumbe ambao ameweza kuandika hapa, na of course ameweza kuandika katika kipande chake cha Instagram pale akidai kwamba huwezi kumkuta Davido au Wizkid au Chris Brown anafanya huu pumbavu, kwani Mwambino hawezi kuperform bila hizi ujinga. Akaweka alama kiulizo akasema aibu kwa taifa. Kwa chini akasema jana tumeaibika Tanzania na sio Afrika, kwa kweli pumbavu kabisa. Akaweka hashtag Mwijaku Maokoto, akameweka picha pale ya madansa ambao walikuwa na dance, ikimaanisha kwamba Diamond Platnumz ana uwezo mkubwa sana kuweza kuperform akiwa mwenyewe kwenye stage na kuweza kuimiliki stage. Kwa nini awe anaenda na madansa kama hivi? Na imekuwa ni tabia yake mara kadha kadha pindi ambapo anapandisha kwenye show kama hizi. While ukiweza kuangalia wasanii wengine kama vile mtu kama vile Wizkid, mtu kama vile Davido, lakini pia mtu kama vile Chris Brown ambaye of course ametoka kuperform South Africa hapo kwenye show moja kubwa ambayo of course imeweza kuacha historia kubwa sana kipande cha Johannesburg na katika mitandao ya kijamii, aliweza kuperform akiwa na fly juu au akiwa na paa juu, moja kati ya show ambayo ni insane kweli kweli. So Mwijaku baada ya kuandika hivi bwana, imeweza kuzua mgogoro mkubwa sana na kuweza kuleta difference kwa asilimia kubwa sana. So ni swala ambalo linazidi kumfanya kumchallenge Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana, na hii inazidi kumpa hasira kuendelea kupambana kwamba kutafuta uniqueness nyingine zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba siku ambayo atakuja kutoa ubora zaidi, basi haters wake wengi wasiweze kupata kitu ambacho cha kuzungumza. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification.